Wakati mmoja rafiki yangu mmoja ananipa kisa cha jamaa mmoja ambaye alikuwa anafanya poti, anafanya Kilindini Mombasa kule. Amebakiwa na mzazi mmoja tu wa kiume, lakini yule mzazi umri umekwenda kiasi cha kwamba akili yake imeanza kama kutoweka. Alichoamua kumfanyia mzazi wake ni kumtenganisha baina ya yeye na familia yake. Vipi? Katika nyumba aliyokuwa nayo ambayo ameijenga, aliamua kujenga kibanda ambacho akamuweka mzazi wake kule na akawa anamfungia, ni kama mtu ambaye yuko jela, anapewa chakula kule, vile vyombo ambavyo anavyotumia mzazi wake, wanawe kadhalika na mke wake, na yeye hawezi kuvitumia kwa sababu hivi ni vya mtu ambaye kwamba amekosa thamani kwenye maisha yake. Sasa yauman min al-ayyam, siku miongoni mwa siku, wakati mtoto wake mdogo ana umri kama wa miaka 10, amejitayarisha, anatakiwa aingie kwenye gari la baba yake ampeleke shule na baba aendelee kwenda kazini. Yule mtoto akiwa yuko kwenye gari, yuko na baba yake, akamuuliza baba yake, hivi baba, yule ambaye yuko kule sehemu ya store ni baba yako mzazi? Mtoto mdogo huyo ambaye umri wake ni mdogo anamuuliza, yule ni baba yako? Akamwambia ndiyo, yule ni baba yangu aliyekuzaa kabisa, ndiyo. Ni babu yangu? Asema ndiyo. Basi mimi nakwambia kitu kimoja mzazi, kama unavyomfanyia yule babu yangu ambaye ni baba yako wewe, na wewe ukifika umri kama yeye, kile chumba na kilinda na kihifadhi, nitakuja kukuweka wewe. Mtoto mdogo huyo Sheikh. Baba aligeuza gari pale pale aliposikia maneno mazito ya mtoto wake, akaenda kumfungulia, akamtoa, akamweka kwenye rumu nzuri karibu na familia yake, na ikawa anamhudumia kama kawaida.